Another time, another week, another show backstage ya Bongo Flava Top 20. Kila siku nakuwa napita hapa, kila Jumamosi napita hapa na watu ambao wapo kwenye industry ya burudani ya Tanzania, nikizungumzia entertainment. Naitwa Grayson Gideon and this week, ladies and gentlemen, nipo na mtu ambaye yeye ndiye alianza, nilianza kumkubali mimi binafsi kwenye ngoma yake inaitwa Mtoto wa Kike. Alafu sasa hivi ana ngoma yake nyingine inaitwa Chapa. Nilianza kuona dalili za hii ngoma baada ya posti zake za DJs, nikamuona DJ Sama, nikaona kina DJ Omi Crazy, nikaona kina DJ D Omi, nikaona ma DJ wa radios mbalimbali za Tanzania pia. Anaitwa Tammy the Baddest. Hivi kwa nini uwaga unajiita the Baddest?
Yere. The Baddest alinipa marehemu Albert Mangwair, rest in peace to my brother.
Oh.
Yes.
Kwa hiyo kumbe ulikuwepo enzi ambazo Alberto anafanya muziki.
Yes, nilikuwepo kama mtu pekee ambaye alikuwa,
What happened ni kipindi hiki ndio umetoka?
kwa sababu unajua kuna changamoto nyingi. Wakati naanza mziki nilikuwa mdogo, that 5 years ago nilikuwa na miaka 18, na familia nilotokea mimi ni familia ambayo ilikuwa haitaki kabisa hayo mambo ya kujihusisha na mambo ya mziki na vitu kama hivyo. Changamoto mbili tatu. Mamangu alikuwa na mtoto, mpaka leo ana mtoto ambaye ana matatizo, hajawahi kukaa, kutembea, kufanya chochote.
Oh, sorry.
So yes, so mimi kama dada eti kuwa serious na mziki ilikuwa haiwezekani. Lazima kwanza nimalize shule, nimalize mambo mengine, ni take care familia, alafu niwe serious na mziki.
Okay, Tammy wewe ni una muonekano mzuri kwa maana ya everything, figure and all that.
Thank you. Thank you.
Unahisi muonekano wako na figure na nini na kurahisishia kazi unayoifanya?
No, muonekano wangu umenichelewesha sana. Wakati naanza nilikuwa Watanzania walikuwa wananiita Nicki Minaj wa Bongo kwa sababu ya competition fulani niliifanya. Na watu wengi wasichojua ni kwamba ilibidi nifanye ile competition ili watu wa Tanzania wanijue kama kuna msichana anapenda kurap, na pale ndo iwe chanzo ya mimi kujulikana kwenye hip hop. So muonekano wangu umekuwa unani discourage sana, cause watu wanakuwa wanasema, "Ah, yule si yule dada anajifanya Nicki Minaj wa Bongo, anamwiga sana Nicki," wakati flow zangu zenyewe hazisound kama Nicki, ila muonekano tu Mungu amenijalia, maskini ya Mungu, ilibidi watu wanisupport.
Okay. Yeah. Ah, ni OG.
Yeah, OG hivyo vipi?
Ah, okay. Ah, siku hizi zipo nyingi. Inapatikana Kariakoo nyingine, Instagram nyingine.
Saizi nimeamua hata kupungua pia, maana ni tatizo, I say.
Ah, okay. Kwa hiyo hivi vitu vipo, yani ni kwenye ukoo.
This is me, Mgogo Mnyamwezi. Yes, Mgogo Mnyamwezi, you know.
Okay, una date na nani sasa hivi?
Bana we. Me, I'm not single. Yupo boyfriend ila.
But ready to mingle. Ah, okay. You are not single and not ready to mingle.
Yes. No, yes. By the way, mtu wangu sio mbongo, so yeah.
Ah, kwa hiyo Tammy ana date na mzungu.
No, Mnaija. Bana.
Kwa hiyo baada ya Lady Jaydee, ladies and gentlemen, hii ni exclusive kabisa kupitia backstage ya Bongo Flava Top 20. Tammy, tusijue tu kwamba tuna wako eti Lady Jaydee katuletea mkwe ambaye ni nani au shemji ambaye.
Bana, bana we. Mimi tena niangalie basi hapa.
Yeah, so tuna mashemji wa Nigeria wawili bana. Kwani hujaamua kumuexpose kama mastaa wengine wanavyofanya?
Mi hayo mambo kwanza siyawezagi kabisa.
Sogelea mic tukusikie vizuri.
Hayo mambo siyawezagi na wala siyafanyagi hata siku moja. Kiki sijui stunts, no man, I don't do that.
Tuzungumzie ngoma yako mpya ambayo ni Chapa.
Yeah.
Nimeona umebadilika, ni tofauti na Mtoto wa Kike. Nadhani unaelekea sasa kwenye kule kukuondoa kwenye Nicki Minaj ambao watu walikuwa wanakuambia.
Yes.
Umewalenga watu wa aina gani kwenye hii ngoma? Izungumzie kidogo.
Well, Chapa ni ngoma ambayo ni yangu ilikuwa kuinspire watu wote wanaofanya kazi, wanaoamka asubuhi na kwenda kwenye mbishe zao ambazo lengo lao ni kutimiza malengo yao na vile vile kupata zile chapa. So Chapa ni ile ya kuamshaamsha wa Tanzania na wa Afrika kwamba tuchape, tukimaanisha tuchape kazi, lakini vile vile tuchape ili tupate chapa, tukimaanisha pesa.
Ah, okay.
Yes.
So hiyo ndio Chapa bana, inabidi ukaitafute video inakuja lini?
Very soon, very soon. Jmo akuwepo, so ndo kama amerudi inabidi tuliamshe.
Ilikuwaje ukampata Jmo na kwa nini ukamchagua Jmo? Pengine watu wangechagua hii, naifananisha kama collab ya Amber Lulu na Country Boy ambayo watu hawakuitegemea kabisa.
Yeah.
Idea ya kumpata Jmo ilitoka wapi?
Well, sikutaka kabisa mwanzoni kumshirikisha mtu yoyote. I thought labda sasa hivi nataka kuapprove sana Watanzania kwamba Tammy ni mtu mbaya kweli. So ni yangu ilikuwa nisimshirikishe mtu yoyote, lakini Bugaliz, producer wangu ndo aling'ang'ania kwamba Tammy, it's about that time unawashirikisha watu wote ulio karibu nao.
Okay.
And kumcheki Jmo ni mtu ambaye anani-inspire baada ya Ngwea, nahisi Mungu kanishushia Jmo pia ili kuni support katika kazi zangu. It's a blessing.
Ah, okay.
Okay, huyo ni Tammy jamani, nazungumza naye mambo kadhaa hapa na ni mmoja wa dada ambao amekuja kipindi ambacho umesikia alikuwa mdogo enzi ngwe anafanya muziki. Ni kipindi ambacho muziki ulikuwa hujawa kiki sana kama ambavyo tunauona sasa hivi.
Yeah.
Na upo kwenye hip hop sasa hivi, naona kuna wasichana ambao wapo kwenye hip hop pia. Sasa hivi imekuwa kuna tabia ile ya kwamba huyu amekuja kumfunika huyu. Na sasa hivi mpo wewe, upo Chemical, upo Rosa Ree katika kipindi kimoja. Wapo wasanii wa hip hop wengi wengi, kuna mmoja pia anaitwa City ambaye bado hatujamjua sana. Ni nani, ni wasanii gani ambao unawakubali? Sio sasa kwenye kushindana, kwa maana kushindanisha wasichana wenzako ambao wako kwenye game unamkubali unasema ya huyu huyu. Watatu.
Time is the baddest.
Okay.
Time is the baddest.
Ana no, nataka ujiexclude wewe.
We kaka. Chemical. Stoshi.
Okay.
Tifa Flows.
Tifa Flows mbona simfahamu?
Tifa Flows ni mtu mbaya sana.
Dada fulani hivi mwembamba, huwaga anaenda kwenye vilinge sana.
Yes. Yes.
Tifa. Yeah, I know the girl man. Nitamtafuta. Tifa sijui yuko wapi, niliwahi kukutana naye kwenye kilinge pale siku moja. Alikuwa wadada wawili, yeye mwembamba hivi na mwingine.
Yes, yes.
Sijui kwa nini Tifa atoi ngoma. Inasemekana kwamba wadada ambao ni wakali sana kwenye michano ile rap sio wazuri kwenye kutengeneza hit song. Nini siri ya wewe kutengeneza hit song?
Sidhani kama hilo lina ukweli, ila ninachojua ni kwamba wakati kina Tifa, Stoshi wameanza, Cindy Rose ndo kipindi ambacho mimi pia nilikuwa nimeanza. Na ile tu wao kuto kuwepo tena, najua wanapitia changamoto gani mpaka sasa hivi. Najua it's very hard hasa ukiwa hauna mtu yeyote anayekushika mkono kufikia malengo yako. So nadhani ni ile tu nafasi ya kupata wadau wa kuwafanyia vitu kadhaa kwa ajili ya muziki wao kufika mbali, bado hawajapata, na ndio maana inakuwa nani ngumu. Lakini all in all ni watu ambao nawapenda, wanajua sana wanachofanya, na siku zote nikiwasikia wanatoa ngoma mi waga na datra.
Soggy Doggy ulikutanaje naye ndo anakusimamia sasa hivi? Swali la mwisho nadhani.
Yeah. Soggy ni mtu ambaye alikuwa kila siku anataka, yani anasema kabisa kwa watu hata kwenye posti zake kwamba Tammy ni mmoja kati ya rappers ambao kibongobongo inabidi tu appreciate. Na nilikuwa nikiona zile mimi mwenyewe nasema yeah, that's great, legend kama yeye kuona kitu changu, it's amazing. Na siku ambayo alini approach kuhusu hiki kitu nikasema let's do it man, mimi sina mtu yote ambaye ananishika mkono kibongobongo, nafanya kila kitu mwenyewe. So tukaanzia hapo kufanya kazi.
Okay, hii ni backstage ya Bongo Flava Top 20 unaisikiliza kupitia East Africa Radio. Grayson Gideon, nimepita na Tammy wiki hii hapa na ni moja ya wasichana ambao wapo kwenye game sasa hivi na wanafanya vizuri, na ngoma yake inaitwa Chapa. Kama huja ni Chapa, sio Chapa.
Yes, chapa vyovyote vile.
Chapa kwa maana ya pesa, ingawa nimeona kuna A mbili, sijui kwa nini umeziweka. Though, lakini ni ngoma kali kiukweli, nimeiona. Ukipita kwenye Instagram yangu utaona nimeiposti. Huwa siposti ngoma ambazo ni work.
That's true, that's true.
Yaani huwa sifanyi hivyo. Unafahamu mwenyewe kuhusiana na hilo.
Very, very.
La mwisho sana ambalo ungependa raia walisikie.
Well, kama nilivyosema wakati tunatoa mtoto wa kike 2017 ni time ya watoto wa kike na time ya watu wote ambao wanafanya kazi kwa bidii. So naombeni tu support yenu kama mlivyonipa mtoto wa kike, basi na Chapa pia naombeni sana sana sana. Lakini vile vile video inakuja very soon. Hakikisha pia una subscribe account yangu ya YouTube, Instagram Tammy the Baddest, Twitter the Baddest Tammy. Yeah, everywhere the baddest man. And thank you so so much. God bless you.
Hivi jina lako kamili unaitwa nani?
Tamara.
Tamara.
Yes.
Yeah. Yeah, Tamara aka Tammy the Baddest, ladies and gentlemen, signing out hivyo. Wiki nyingine tena ni siku. Asante kwa wewe unaitazama pia muda huu kupitia YouTube Wazo TV. Usisahau kusubscribe. Bye bye.